In Jesus' name.
Mtazamaji wa WRM TV, asante kwa kuendelea kutazama matangazo ya moja kwa moja, na unaweza kuona katika runinga yako popote ulipo, unaweza ukajiungamanisha.
Go! Jesus' name.
Tazama mwanamke huyu mwenye mashambulizi ya nguvu za giza, lakini kupitia mikono ya Prophet Nicholas Suguye wakati huu anafunguliwa, anawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kiko ndani yake hakitokani na Mungu lazima kiweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu ambacho kitaweza kusalia mahali hapa, kwa maana iko nguvu ya Mungu ambayo inawafungua watu, inawaponya na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Wherever you are watching this service from, it is your time as well to be healed. It is your time to be delivered. As you can see on the screen of your television, the demon spirit within the life of that woman, they have gone down. That is the sign that the mighty power of God to deliver this woman is right here to deliver them, to set them free in the mighty name of Jesus Christ.
Na unaweza ukaona kile kinachoendelea wakati huu, mtumishi wa Mungu akiwa anaendelea kuweka mikono juu ya wale wote ambao wanasumbuliwa.
The prophet of God is now praying for this woman with an issue of cancer. You can see how her cheek is swollen, and without being touched, the power of God is moving through the hand of the man of God, Prophet Nicholas Suguye, to remove all the which are the causes of this cancer. And the woman is now crying. She's under the influence of God's power, and the Holy Spirit is conducting an operation on the cheek of that woman that is swollen. And the mighty power of God to deliver her is right here. As you can see right now, she has gone down under the influence of God's power. This is the power of God to heal her. As you can see right now, the mighty power of God is flowing, keep flowing through the hand of the man of God, Prophet Nicholas Suguye, to set these people free from whatever that is not of God in their life. Anywhere you are watching this service from, this is your time to be healed in the mighty name of Jesus Christ.
Mtazamaji wa WRM TV, unaweza kuona kile ambacho kinaendelea. Mtumishi wa Mungu anamfungua mwanamke huyu ambaye ana mashambulizi. Tunaamini wakati huu anafunguliwa na anawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Na hizo ndizo kazi ambazo Yesu Kristo.
Mmefunguliwa, mmeponywa.
You are delivered. You are healed.
Kila niliyemwekea mkono katikati yenu ameponywa, amefunguliwa.
Whoever that I laid my hands upon him is healed. He is delivered.
Mkono wa Mungu uliokuwa juu yenu sio mkono wangu, ni Mungu amewagusa.
The hand of God which was upon you, it was not mine. It is God's own touch.
Unapotoka hapa sema nimefunguliwa, sema nimeponywa, sema nimebarikiwa.
When you come out of here, say I am delivered. Say I am healed. Say I am blessed.
Ulichukua uwezi kufanya, nenda kafanya.
Whatever you could not do, start doing it.
Ulikuwa huwezi kutembea, tembea.
You couldn't walk, walk.
Ulikuwa huwezi kula, kula.
You couldn't eat, eat.
Kama ulikuwa unatafuta watoto, unao.
If you are looking for fruit of the womb, you will now have them.